Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kitu nataka kuongea, si hivi, si picha nimeweka hapa, hiyo picha nimeweka tu. Kitu nataka kuongea ni haya. Kuna watu hapa kwa TikTok nasikia wakitukana wale ambao wanene au wanono, anasema wananuka matako nini nini nini, wananuka nini. Wacha nikwambie, mtu yoyote anaenda haja kubwa au haja ndogo, anaenda choo, alafu anatumia tishu kujipanguza, huyo mtu always ananuka mavi. Unanuka mavi bro, unanuka mavi sister yangu, unanuka mavi mama yangu, unanuka mavi babu yangu, unanuka mavi baba yangu, unanuka mavi nyanya yangu. Mtu yeyote akuwe ni Mkristo, akuwe ni Muislamu, unaenda choo, unatumia maji kusafisha, unatumia tishu, unatumia tishu kusafisha sehemu yako ya siri, mbele au nyuma, unatumia tishu, bado unanuka mavi, bado unanuka makojo. Solution ya kutoa harufu ambayo iko kwa mwili au iko kwa chochote, unatumia maji. Nasema hivyo, niko confidence na niko na proof 100%. Mtu yoyote, ukuwe wewe ni Muislamu, ukuwe wewe ni Mkristo, ukuwe uko na dini, ukuwe hauna dini, ukuwe wewe ni mweupe, ukuwe wewe ni nyeusi, ukuwe wewe ni brown, ukuwe wewe ni red, mtu yeyote, ukuwe wewe ni mfupi, ukuwe wewe ni mrefu, ukuwe wewe ni mnono, ukuwe wewe ni mkonde, ukuwe wewe umesoma, ukuwe hujasoma, mtu yeyote anaenda choo, anatumia tishu kusafisha sehemu zake za siri, bado unanuka, na utanuka mavi, na utanuka nini? Utanuka punda amekufa, utanuka umbwa amekufa, bado utanuka. Hakuna tishu inaweza toa harufu. Tishu iwezi toa harufu, gazeti iwezi toa harufu, matawi iwezi toa harufu. Kitu natoa harufu ni maji. Nakupea example na nimemaliza video. Wewe kula samaki, chukua tisu panguza na mkono. Mkono yako itanuka samaki, haitanuka samaki? Wewe kula samaki, tumia maji kuosha mkono yako. Mkono yako itanuka samaki, haitanuka samaki? Hiyo ni homework nimekupea. O kanyaga matope, chukua tisu panguza nao matope. O chukua karatasi panguza nao matope. Chafu zote itatoka. Chukua maji osha nao mguu yako umekanyagwa na matope. Je, itatoka? So mtu yeyote anatumia tishu akienda choo, sehemu zake za siri zitanuka bado. Utanuka bro, na hakuna haja kuembelezana. Wacha tuambieni ukweli.